Mambo vipi? Mimi hapa ni Sami Baby na hii ni 69 Media Pro. Tuko na mzee wa ndoto Baba Chilaka. Baba Chilaka, mambo?
Fresh inakuaje?
Ndoto zinatimia?
Ndoto zinazidi kutemea na ndoto ziko kibao.
Masasi ya wajambo.
Masasi wako salama kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri kabisa yani.
Mbona mnakimbia sana huko mnakuja huku?
Hapana, unajua kila mmoja Mwenyezi Mungu ndo alivyompangia.
Okay.
Mimi Baba Chilaka kanipangia Mwenyezi Mungu riziki yangu iko hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam haijai.
Haijai.
Sema watu ndo wanapungua. Dar es Salaam haijai ila watu ndo wanapungua.
Ndio. Watu wanakuzungumzia sana Bachilaka. Hii idea yako ya kuja na ndoto. Ndoto yangu kubwa ni, ndoto yangu kubwa ni.
Kwa mfano, ngoja nikutolee mfano mwandishi wa habari. Mimi Baba Chilaka, moja ya ndoto yangu nikifika jijini Dar es Salaam, lazima nipige picha na Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Mwenyezi Mungu nijalie nitimize ndoto hii, itakuwa kubwa sana.
Sana.
Sasa unajua tena.
Naelewa.
Sasa unafikiri mimi nikipiga picha na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe unafikiri inakuwaje? Baba Chilaka siku hiyo sitoweza kulala nyumbani.
Aulali?
Nitakesha kutembea barabarani kwa sababu ya kuani, usitoamini tu. Ndio hivyo, ndoto nyingi sana.
Umekuwa ukitoa content nyingi sana lakini ile style yako ya kufanya hivi watu wanaizungumza sana mtandaoni.
Mimi hapa Baba Chilaka, yani nikifanya content ya kunishoot hivi.
Ndio.
Yaani wewe ndio unishoot mimi, yani sijisikii furaha.
Ndio.
Yaani mimi furaha yangu kubwa nijichukue hivi. Kama uliona juzi Diamond Platnumz kipindi kile anatoka hospitali alipolazwa na mke wake Zuchu. Nilikwenda pale lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuona nao na Diamond Platnumz.
Ndio.
Hilo iliniuma kweli. Kwa sababu mimi kama ni mwakilishi wa vijana kutoka Masasi. Na vijana wengi wa kutoka Masasi walinipigia simu wakaniambia, Baba Chilaka wewe ndio mwakilishi wa Dar es Salaam, tunakutegemea, bendera ya Masasi umeibeba wewe, lazima uende ukampe hongera Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, kwa sababu wasanii ambao wanapendwa sana nyumbani kusini.
Okay. Ndio.
Lazima niliongea mimi Baba Chilaka.
Ndio.
Diamond Platnumz na Zuchu wametokea kwa wanapendwa sana nyumbani kusini.
Kuliko Harmonize?
Sasa Harmonize hapa yupo. Harmonize kule sio mzawa. Kule Harmonize naye ana kijiji, yule ni mzawa.
Okay.
Yaani tutazungumzia msanii mgeni nje ya Masasi, nje ya kusini, anaokubalika.
Okay, sawa sawa. Ndio. Ndio.
Diamond Platnumz anakubalika. Harmonize kule lazima apendwe, yule ni mzawa wa kule. Siku zote mtu atupi kwao.
Ndio.
Mimi mtanyanyasa Dar es Salaam, lakini nikija Masasi mimi nina kijiji changu. Kwa hiyo sawa sawa tunazungumzia msanii mbaki.
Sawa sawa.
Yaani tunazungumzia msanii mbaki kama Diamond Platnumz.
Ndio.
Kiukweli kabisa kama Diamond Platnumz atampata interview, mimi Baba Chilaka mzee wa ndoto ni yani wasanii wote wa Tanzania ni wanangu.
Ndio.
Na ndio maana utakuta na nyimbo zao na zipromoti, huwa wanipigegi simu, lakini mimi nyimbo kali na ipromoti.
Ndio.
Harmonize akitoa nyimbo na promote, Rayvanny akitoa nyimbo na promote, Mbosso akitoa nyimbo na promote, nani Alikiba na promote, nafikiri umeona Alikiba na promote.
Ndio.
Yaani mimi kila msanii ni mwanangu. Lakini sasa ndoto yangu kubwa sana ni kwa wana Masasi wameniagiza nikutane na Diamond Platnumz nimpe hongera kwa kupata mtoto wa kike. Kupata kadada. Si mimi na mimi Baba Chilaka namuita kadada.
Ndio. Kadada ndio. Anaweza kawa hata mchumba Chilaka.
Ai.
Si ndio? Chilaka wetu si ni wa kiume, nilimuona umempost kwa anaweza kawa mkamwana wa kwa Diamond.
Unajua hii dunia na hakuna anayejua kesho. Pengine mimi naweza kusema haiwezekani ikawezekana, na pengine nikasema inawezekana isiwezekane. Kwa hiyo ni dunia. Hata huyo Diamond Platnumz huyo nimekuja Dar es Salaam nimepata historia yake. Kumbe bwana Diamond alikuwa anauza mitumba sijui Ilala Boma, maskani yake pale hapa Tandale.
Ndio.
Na mimi wakati naanza kumfahamu Diamond kwenye mitandao ya kijamii nikajua labda Diamond ametoka maisha ya kishua. Kumbe Diamond na mimi ndo nimetoka maisha ya kishua kuliko Diamond.
Wewe usiniambie.
Mimi hapa babangu alikuwa hapo mwalimu.
Ndio.
Au sio bwana? Mama yangu mimi alikuwa mfanyabiashara tu mkubwa pale Masasi. Lakini leo hii Diamond anaonekana mtoto wa kishua kwa sababu Diamond yani Diamond na mimi ndo nimetoka kwenye maisha ya kishua. Kwa hiyo mtu kama leo wapambanaji design kama wale ambao wamejipambania wenyewe wana haki ya kupongezwa.
Sawa sawa.
Mimi sio chawa.
Ndio.
Kila msanii ni mwanangu.
Lakini ulisema wewe uchawi una
Mimi na asili ya uchawa na nitafika kwenye uchawa.
uchawa. Na unatamani kuwa chawa wa mtu gani maarufu hapa Tanzania?
Mimi sitamani kuwa na chawa mtu wote, lakini sasa mimi mtu wote ambao ataniambia Baba Chilaka fanya, mimi mtu wote anaweza kukufanyia uchawa. Au nikufanyia sasa hivi?
Nifanyie uchawa Bachilaka. Nifanyie.
Wale mimi ni Baba Chilaka mzee wa ndoto. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimekutana na bosi wa kike.
Kutoka TV gani?
69 Media.
Ehe, so unajua tena ndugu zangu huyu mtoto ana hela sana na leo lazima niokote hapa. Mimi Baba Chilaka ndugu yangu, niokoteshe basi.
Baba Chilaka.
Eh?
Tukimaliza hapa interview.
Haina noma. Oya, unaona sikia mtoto katiki hii ni kubwa sana. Ehe, tuendelee.
Baba Chilaka, kuna content ambayo uliifanya ikaenda viral sana. Wakati unashoot Diamond akapita akasema Diamond huyo. Akakupigia honi. Watu wanasema eti ile ni fake, wanasema ni AI. Sasa leo wathibitishie wananchi.
Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wananchi wa Tanzania, duniani kwa ujumla. Diamond Platnumz popote ulipo, naomba utapoiona hii video ndugu yangu wathibitishie kwamba yule ni Baba Chilaka na alisimama pembeni ya gari yangu. Comment hapo mzee wangu Chibu Dangote ili watu waamini.
Ndio.
Mimi sifeki kitu, sifeki maisha. Na mimi mambo sijui AI mimi sijui huko. Ile ilikuwa Diamond, niliagizwa na kijiji kutoka Masasi.
Ndio.
Niende nikampe hongera Diamond Platnumz hospitali kwa kupata mtoto wa kike mzuri.
Ndio.
Au sio bwana?
Yes.
Na mwenza wake Zuchu. Kwa bahati mbaya nimefika pale hospitali nikakuta ndo ameruhusiwa. Au sio bwana? Sio kama kuna mtu aliniambia ilipigwa simu mpaka kwa Diamond Platnumz, akaambia huyu Baba Chilaka aje nyumbani.
Ndio.
Sijui kama mnaelewa ndugu zangu.
Eh?
Kwa hiyo hapo mimi popote pa siku yoyote ile kwanza dakika hii unaweza kusikia Baba Chilaka uko kwa Chibu Dangote. Mimi Chibu mwanangu, kama nilivyowaambieni, wasanii wote ni wanangu. Sibagui mimi.
Ndio.
Mimi sina bifu na msanii wa aina yoyote hapa Tanzania. Na wakubali kishenzi na nyimbo zao nikiwa Masasi nazisikiliza sana.
Sawa sawa.
Kwa mfano kama nyimbo yake ya Diamond ile kwamba ile nani kamwambie ile. Ile nyimbo kamwambia mamangu mzazi anaipenda kishenzi.
Wewe usiniambie.
Ah, naipenda sana.
Kwa familia yenu wote mashabiki wa Diamond.
Hapana. Sio kwamba wote ni mashabiki wa Diamond. Hilo nitaongopa.
Mzee vipi?
Mzee anapenda nyimbo za nani nani, nyimbo za zamani zamani zile.
Ah.
Lakini sio kwamba mashabiki. Sema unajua kuna ushabiki alafu kuna kupenda nyimbo za msanii.
Ndio.
Ushanielewa?
Eh.
Kwa mfano kama mimi napenda nyimbo za msanii, sio mshabiki wa msanii.
Ndio.
Sijui kanaelewa? Yaani mimi napenda nyimbo za msanii na ndio maana msanii yote anaotoa nyimbo huwa anafanya challenge pasipo yeye kuniambia.
Nakuelewa. Sawa sawa.
Ehe. Kwa hiyo unajua bwana, sisi binadamu tunategemeana.
Sawa sawa.
Msanii anatoa nyimbo, sisi wasikilizaji inabidi tumsupport ili kesho awe na nguvu wa kutoa nyimbo nzuri zaidi. Na ndio maana msanii anavyotoa nyimbo ha?
Ndio.
Na ndio maana msanii anavyokuwa anatoa nyimbo anategemea mashabiki vipi wameipokea. Wakiona wamepokea vizuri anakuwa na nguvu.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Baba Chilaka, unawasiliana na Diamond lakini ama ndo ile Diamond katuma mtu ananiambia niende sio nini, mnawasiliana?
Ah, Diamond Platnumz sijawahi kuwasiliana naye. Uongo ni dhambi, lakini nina imani kazi zangu anazisikia.
Sawa sawa.
Na ana imani zinamfikia na mwenyewe anashinda tu kucomment kwa sababu ya kiburi chake, kwa sababu tajiri. Lakini zinamfikia kabisa.
Ndio.
Mimi najua kabisa Chibu Dangote kilipo zinamfikia. Sio Chibu Dangote tu, wasanii wote akina Mario. Na wazungumza sana lakini sio ni kucomment.
Ndio.
Unajua la ya kitu unapomsupport mtu na yeye lazima aonyeshe support.
Sawa sawa.
Sijui kama unanielewa. Mimi natoka labda namkubali Mario, nafanya challenge yake Mario. Au sio bwana? Unakuta Mario mwenyewe unamfanyia challenge pengine aka comment, mtu inakupa nguvu.
Ndio, ni kweli.
Lakini mtu unamfanyia challenge labda Mbosso, alafu nakuwa anakaa kimya tu, yani ajibu hata nini yani. Mbosso aliniuzi.
Nini tena?
Nilimfanyia challenge moja, ngoma yake moja ile alizungumzia Masasi ile. Unakumbuka ile? Nikafanya challenge nikamcomment, hakucomment hata kidogo.
Ile darasa la 7
Ah, nilizungumzia ile na ikaondoka vibaya kwenye page yangu, ikaona utaondoka.
niliona.
Washikaji wengi wa Masasi kaniambia, Mbosso mbona umemfanyia challenge comment? Kwa kweli ile inakuwa sio poa. Sio poa.
Kwa Mbosso alikukwaza.
Mimi lazima niongee.
Na uzuri ataangalia hii.
Angalie tu, ila unajua la ya msanii, ngoja niwaambieni ndugu zangu.
Ndio.
Kwa mfano challenge ambazo nimefanya hapa Dar es Salaam, wasanii ambao walinipa support nawaambia kabisa.
Ndio.
Kwanza Rayvanny. Rayvanny ana moyo wa kipekee.
Sawa sawa.
Yaani ndugu zangu wa Tanzania, Rayvanny ana moyo wa kipekee. Mimi challenge zote nazozifanya bila kuniambia Rayvanny, lazima kama hawajaposti next level, ataiposti Rayvanny mwenyewe, atacollaborate mwenyewe. Sijui kanaelewa. Na pia lazima aje kucomment.
Sawa sawa.
Rayvanny ana moyo wa kipekee wa kutoa. Naye ndugu yangu Konde Boy vile vile, nilifanyaga challenge moja akaja akalike pale na akanifollow.
Sawa.
Hilo jambo kubwa sana.
Na nimefuatilia peji yako ya Insta, nimeona Konde Boy kakufollow, Kajala kakufollow.
Yani hao wote wamenifollow.
Baba Chilaka wewe mtu mkubwa.
Mimi ni mtu mkubwa ndugu yangu.
Ndio.
Au sio bwana? Ehe, ni ile juzi ya Diamond ile, Platinum, Simba.
Baba nikitaka kusema baba Kijacho kumbe ashapata mtoto. Unaona?
Ndio.
Unaona eh? Diamond akunifollow, akulike wala akucomment, ila Wasafi WCB wakaichukua ile clip wakaipandisha kwenye Insta story, na nikachukua nikaipost.
Sawa sawa.
Ile kwangu ni kubwa sana kwa sababu yani ile ndio inanipa mimi nguvu. Na ndio maana nikaandika pale kwamba hii ni nusu ya ndoto.
Sawa sawa.
Ina maana ndoto yangu kukamilika nikutane na Simba Chibu D, Chibu Dangote, Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale.
Ndio.
Mtoto aliozaliwa kwenye familia ya shida, sasa anaishi maisha ya kujipata.
Na umesema ana kiburi cha pesa.
Hii ni kubwa sana. Ana kiburi cha pesa Diamond. Wewe unajua mimi Diamond alivyonichokesha kitu kimoja. Alo Diamond ana kiburi cha pesa.
Ndio.
Unajua watoto wa kimaskini wakijipata huwa machungu yote wanayatoa. Kwa mfano, msafara wa kutoka pale hospitali kuelekea kumpeleka kile yule kadada.
Ndio.
Au si bwana? Siku ambayo kadada wamenitoa pale hospitali, wamempeleka kule nyumbani.
Msafara mzito.
Oya, msafara mzito.
Kama mheshimiwa.
Nikasema yani msafara afu Chibu mwenyewe. Alo Chibu rafiki yangu. Kweli mwanangu. Chibu mwenyewe kakaa kwenye Rolls Royce, unaita Rolls Royce? Rolls Royce, Rolls Royce.
Rolls Royce. La, unahitaji ile. Cameraman unahitaji ile. Rolls Royce.
Rolls Royce.
Alisema vibaya mke wa Rayvanny, watu wakamsema.
Rolls Royce au?
Alisema hivyo Rolls Royce.
Anaitwaje sasa? Eh bwana, Diamond mwenyewe kakaa mbele pale kwenye Rolls Royce. Kakaa kakunja mkono namna hii. Au sio bwana, kavaa kapelo yake ya Superfly tunaita kama ya Kanda Bongomani ile msanii wa zamani yule.
Ndio.
Katulia hivi. Oya, kumbe Diamond mwanangu handsome boy. Anamelemeta hivi. Eh bwana, hii ni kubwa sana. Sasa wakati nachukua ile video nikawa na shoot wa Tanzania, mnisikize kwa makini hapo. Diamond Platnumz, nikapigwa nikageuka, bwana Diamond kanifanya hivi. Oya, nikajikuta kama nimetimiza ndoto, kumbe bado. Eh bwana, hii ni kubwa sana. Tuendelee.
Lakini Baba Chilaka, watu walizungumza kuhusiana na ule msafara wa Diamond, wakasema hivi, wengine wakasema ilikuwa sio sahihi kufanya vile, wengine wakasema show off imezidi, wengine wakampongeza kwa kile alichokifanya. Kwa upande wako, ule msafara ambao alitoka nao Diamond hospitali mpaka nyumbani kwa mama yake ilikuwa ni sahihi?
Ule ni sahihi. Unajua asilimia kubwa kwa watu ambao hawajajipata wanaona kama sio sahihi. Lakini kwa mtu ambao aliojipata kama Diamond Platnumz kwake ni sahihi.
Ndio.
Kwa sababu wewe sasa hivi hapo ulipo hapo ukipata 10,000 unaipigia hesabu, hii ninunue mchele kilo moja, hii nyanya za 500, unakuwa unaiwaza. Lakini kwa mtu mwenye pesa 10,000 yeye anatoa anampa tu mtoto akanunue pipi huko dukani.
Ndio.
Ushanaelewa? Kwa hiyo Diamond Platnumz kwanza pale mwenyewe anaona bado. Anatamani angekuwa na magari zaidi ya 70 yanamfuata nyuma kwa sababu ya pesa. Unajua pesa inakuendesha. Sio unaelewa?
Yes.
Wewe sasa hivi hapo ukiwa na pesa hauwezi kuwa hivyo ulivyo wewe. Hauwezi kuja kumhoji Baba Chilaka. Utatamani kwenda kuwahoji wasanii huko Marekani, Nigeria.
Ndio.
Uongo?
Hiyo kweli Baba Chilaka.
Pesa ina kawaida ya kukuendesha. Na ndio maana ule ilikuwa ni kwanza ni furaha.
Okay.
Unajua jambo la kupata mtoto alafu mzazi amejifungua salama ni jambo kubwa sana. Ndoto ya mtoto, kupata mtoto ni ndoto ya kila mmoja. Kwa hiyo ile kwanza Diamond mwenyewe Platnumz kwanza na watoto.
Ndio.
Ila ndoto Zuchu ndo katimiza ndoto kwa sababu hakutegemea kama ipo siku moja atakuja kumbembeleza mtoto wake.
Ndio. Kwa hiyo pia unaamini kwamba mtoto waliompata Diamond na Zuchu ndio amekuwa baraka ya kurudisha penzi lao, maana waliyumba yumba kidogo tukasikia wameachana. Kwa hiyo unayo pia unaamini kwamba mtoto yule ndio karudisha upendo?
Hapana. Mimi kama unafuatilia page yangu kwa umakini zaidi, nilikuwa dukani kwa Mzize siku moja nikaongea, nikasemaje Diamond Platnumz ubavu wa kumwacha Zuchu hana.
Ndio.
Unajua Diamond anajitambua, ana akili nyingi. Mimi sio chawa, mnisikilize vizuri.
Ndio.
Diamond anajitambua. Kwa nini anajitambua? Na ndio maana ameamua kuolea Tanzania. Unajua sio kama Diamond amefuata uzuri wa Zuchu. Diamond anafuatwa na warembo kibao sana.
Sawa sawa.
Isipokuwa amefuata utulivu wa Zuchu. Zuchu ni mwanamke ambaye anajitambua, amenyooka, anajua kitu gani amefanya.
Ndio.
Yule ni mtoto wa Kizanzibari yule. Kama mtoto wa Kizanzibari, Zanzibari si unajua tena kina mama yetu Khadija Kopa amemweka chini, amemfunza vya kumfunza.
Kina ndio.
Sasa wewe unafikiria nini? Chibu pale ana mengi ya kuongea lakini hawezi kuongea, yamekaa hapa, anaopata kwa Zuchu.
Kwa Chibu ni samaki. Ana mengi. Maji yanazuia.
Chibu ana mengi ya kuongea lakini hawezi kuongea, anabaki anaumia nao moyoni.
Kwa kwenye wanawake ambao Diamond amezaa nao kuanzia Zari, Tanasha, Hamisa mpaka Diamond na mpaka Zuchu mwenyewe.
Namuonea huruma Chibu.
Zuchu ndio mwanamke wa kipekee kuliko wengine wote.
Kipindi kile yuko na kwanza Zari, nilikuwa sipo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Zari ni mwanamke mzuri kwa kumwona kwenye mitandao, ila tabia. Tanasha ni mrembo mmoja, ni mzuri sana kwa kumwona, ila tabia.
Ndio.
Na ndio maana nakwambiaje, Wewe mimi unaweza kunilaumu, kwa nini umemwacha Mama Chilaka? Kwa sababu ukimwangalia kwa nje unamuona Mama Chilaka ana roho mzuri, kumbe tunapoishi ndani kila mmoja analala sehemu yake. Ndugu na jamaa na marafiki ni wanaangalia penzi kwa nje, ila kule nao pata kule ndani nyumba ina siri kubwa sana mama yangu, nakwambia. Kwa sababu humu ndani ya nyumba humu unaweza kwa mtu umemuoa mwanamke lakini hawakupi tendo la ndoa mpaka umpe pesa. Hayo mambo yanatokea mama yangu. Kwa hiyo
Ilitokea Dulla Makabila aliombwa 800,000.
Hiyo Dulla Makabila mwache Dulla Makabila sio mapepe na yeye ana yumba yumba na mapenzi.
Dulla Mapepe.
Mapepe ndogo wangu Dulla Makabila, nafikiri unaangalia clip, fanya mpango wewe, wewe una hela sasa hivi Dula. Njoo Masasi pale nikupe mtoto wa Kimakua uishi naye, wamefunzwa.
Anashindwa kumove on.
Wewe yani sijui kwa nini rafiki yangu mimi naona wanapotea. Unajua watu wengi wakawa wanajiuliza, Zuchu hawezi kuwa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz ni matawi ya juu. Hamna. Unajua msanii kama Diamond Platnumz yule sasa hivi sio msanii, yule ni tajiri. Kwa usanii kashaondoka huko. Kwa hiyo mtu kama yule anafuatwa na wengi. Kwa hiyo anaweza akajibana hisia zikazidi. Kwa sababu watu wengine mara hivi mara hivi. Kwa hiyo sio vibaya sana. Akatoka pap anarudi tena kwa mama. Na ndio maana ameamua kuoa. Yule ana akili timamu, ndio maana akaoa Zuchu kamweka ndani. Angekuwa anataka so angekuwa amepita nao juu kwa juu tu akambwaga huko. Sasa kwa nini ameoa na ameenda kuoa? Kwa hiyo hata ndugu yangu Konde Boy. Ndugu yangu Konde Boy pia namshauri naye. Ifikia hatua naye aoe, achague mwanamke ambaye anampenda. Au si bwana? Hata shemeji yangu Kajala, ndio chaguo, kwa sababu unajua binadamu hawezi kumlazimisha kwa nini asimuoe yule. Ye mwenyewe moyo. Aoe basi Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapooa sio kwa ajili ya kipato. Unakuwa unakaribisha baraka za kutosha ndani ya nyumba.
Okay.
Mambo mengine sometimes huwezi kufanyikiwa kitu fulani kwa sababu ya hivyo.
Watu wanasema eti wa Makonde mnalizwa na mapenzi sana. Tunamwona Harmonize anavolialia kwa Kajala. Baba Chilaka.
Unajua watu wengi labda wanamjaji Konde Boy, Jeshi, Tembo kwa sababu hawajui mambo yanayopata kwa Kajala. Ile ni siri mzito iko moyoni mwake. Kama nilivyosema, siri ya Chibu Dangote kwa Zuchu Ipo kwenye kifua.
iko kwenye kifua.
Hata mimi hapa nina siri zangu toka kwa Chilaka, lakini sisemi. Nakaa nazo hapa.
Baba Chilaka wewe.
Sasa Na mazito ya kuongea, lakini sasa kuongea yako hapa.
unaona mazito.
Serikali inaweza kaingilia kati.
Ehe, umezungumza leo umenikumbusha kitu. Kuna content ulitengeneza bwana ya kuhusu Doto Magari.
Ile Doto Magari
Ilitembea, ulifanya Baba Chilaka, ulipata wapi ujasiri huo?
Unajua mimi hapa japo Doto Magari alinipigia mkwala.
Alikupiga mkwala?
Doto Magari nimeongea naye kwenye simu akaniambia Baba Chilaka, bwana Baba Chilaka mjomba, acha mambo yako bwana Baba Chilaka. Unaona alinipigia mkwala, lakini sasa unajua mimi hapa katika my influence hapa Tanzania. Wote wana roho mzuri, lakini Doto ana moyo wa kipekee.
Sawa sawa.
Doto Magari mimi hapa nilichukua namba yake kwenye mtandao. Nikampigia simu nikajitambulisha. Njoo mangu Baba Chilaka njoo tushuti. Mimi ndio nilikuwa nazingua.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wanamzushia yale mambo yale, mimi nikasema sio kweli, nikae upande wa Doto wa kumtetea.
Sawa sawa.
Kama ile clip waliiona raia, nilikaa upande wa Doto wa kumtetea.
Ndio.
Ila sikujua kama Doto Magari anaweza akamind.
Sawa sawa.
Unanielewa? Ikafikia tu akanipigia simu, tukaongea kwenye simu akaniambia bwana Baba Chilaka wewe unaongea sana. Nikajua labda itakuwa lakini kumbe alimind. Lakini mimi sikuwa katika upande labda wa kumkanyagia. Au sio bana? Kwa hiyo mimi ile clip nikaishusha.
Sawa sawa.
Ndio hivyo yani.
Ukaishusha. Kwa hiyo story ikawa imeisha hivyo.
Story ikaisha hivyo kwa sababu ni watu wale ni wazee. Kwa mfano kama Doto Magari, au sio bwana Mwijaku, na waheshimu sana kwa wale ni watu ambao wamenitangulia.
Ndio.
Na mimi wale ndio wenyeji wa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi napendaga mtu nisimkwaze. Na kama nimemkosea bora tu aniambie bwana Baba Chilaka 1 2 3. Ndio hivyo tu yani.
Wale ni watu ambao uko nao karibu, Doto Magari, Mwijaku, kina Isa, si ndio? Lakini kuna wakati waga wanafarakana. Sasa afu wewe ndio mtembea popote.
Mimi nitembea popote.
Wewe inakuwaje kwa upande wako? Wewe unaingia kuwashauri pia?
Sijapata fursa kukaa nao chini na kuwashauri, isipokuwa mimi ushauri wangu mwingi unatoka kwenye mitandao, kwa sababu nina imani kabisa nikifanya kitu kwenye mtandao kitamfikia kila mmoja.
Ndio.
Na ndio maana mimi napendaga sana kufanya vitu vyangu kwa njia ya mtandao, uwezo wa kuwafikia wale watu, kwa sababu wana mambo mengi ya kimaisha, hauwezi kuwafikia kwa wakati.
Sasa turudi kwenye kutimiza ndoto Baba Chilaka. Sawa. Ndoto ipi ambayo sasa hivi yani unatamani leo kesho itimie, Alafu rudi kuambiwa na Masasi.
Mimi ndoto ambayo natamani itimie, ukiachana na ndoto za wasanii, tunatoa kina Chibu Dangote, Konde Boy na watu wengineo, kina Alikiba nani.
Ndio.
Hizo ni ndoto unajua sijakutana nao watu.
Ndio.
Yaani hao watu bado kabisa kina Mario, yaani wao Jux, yaani hao watu bado ndoto zipo hivi, yaani ndoto zipo kibao. Au sio bwana? Ndoto kubwa sana ya kukutana, kupiga picha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Sawa sawa. Ndio.
Hiyo ni ndoto kubwa sana mimi Baba Chilaka. Leo kesho nifike pale Ikulu napiga picha na Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio ndoto ya mwisho. Hiyo ndio ndoto ya mwisho.
Hapo utakuwa umeua.
Hiyo sio ndoto ya mwisho kabisa. Ya mwisho sio kufa.
Lakini ndoto kubwa.
Hiyo naye pia ndoto. Kwa sababu mimi Baba Chilaka nawaza. Unajua sikiliza ni ngwani mwambieni ndugu zangu wa Tanzania.
Ndio.
Unajua kuna muda mimi Baba Chilaka natembea, alafu nikiangalia makaburi nasema da, waliolala pale walikuwa watu kama mimi.
Ndio.
Walikuwa wanapumua kama mimi. Na mimi siku moja ndoto yangu nitaitimiza kwenda kulala pale chini. Je, pale chini kuna nini? Yaani najiuliza sana. Unajua kuna muda mwingine mpaka Mama Chilaka ananistua hivi usiku.
Ndio.
Nawaza da, mimi Baba Chilaka endapo hapa nimelala nikisema ndio moja kwa moja na mimi naenda kufikiwa chini pale. Kwa hiyo ni ndoto ya mwisho, naweza kusema hivyo.
Sawa sawa.
Ila ndoto kubwa sana ambayo niko naye hapa duniani ni kupiga picha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Nipige nayo picha mimi Baba Chilaka.
Sawa sawa. Safi kabisa.
Hii itakuwa kubwa sana.
Lakini napenda.
Au wewe upendi? Unapenda eh? So unasikia mtoto kakubali anapenda.
Lakini hatumuoni Mama Chilaka ukimweka mitandaoni Baba Chilaka. Tunakuona wewe tu na Chilaka.
Kitu kikubwa ambacho hamkijua Tanzania, Mama Chilaka kwanza ni mwenyeji wa Chalinze.
Ah, okay. Ah, sio yeye sio mtu.
Mkwere. Yeye sio mtu. Yeye ni Mkwere kutoka Chalinze, mjukuu wa Mzee Kikwete.
Ah, okay.
Bwana, hiyo ni kubwa sana. Hapendi kamera. Jambo la kwanza. Mama Chilaka yeye kamera yuko tofauti kabisa. Ukimwambia kamera, yani akiona umemshuti tu hivi hata kwa siri, mtagombana. Yani siku hiyo Baba Chilaka analala miguuni. Nikajaribu kusogea hivi napigwa teke. Yani mpaka namwambia mechi itachezwa vipi?
Na mechi haichezwi.
Nachukua simu namuonyeshia alilite hapa mama. Tata akifuta tu basi anambia Baba Chilaka njoo.
Sawa. We, watani wa jadi wanaingia ulingoni.
Oya, hii kubwa sana. Si unajua tena.
Lakini kazi zako anazikubali.
Kazi zangu anazikubali, lakini aamini kama mimi ni star.
Ah.
Kila siku za Mungu yeye ukimwambia Macheka, Baba Chilaka anajulikana hata na watu 6 7, aamini. Mimi Mama Chilaka anakuambia wewe star utakuwa wewe, akujue nani wewe Tanzania. Na Mama Chilaka ukitaka kujua mimi star, mimi siku nikifa utaona kwenye mitandao ya kijamii utasema kumbe nilikuwa nalala na mtu ambao anajulikana.
Ndio. Safi kabisa. Baba Chilaka, mimi nafuatilia sana content zako, zinaenda sana mjini na unazungumzia sana watu na unakubalika sana, una followers kibao. Maswala ya kupatapata balozi balozi vipi ndugu yangu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu nilipata ubalozi hapa katikati na bado napambana nao, na Watanzania naona wana kitu gani nakizungumza kwenye huko mitandaoni.
Ndio.
Na pia ane madili hapo kibao tuwezi kuweka wazi. So unajua binadamu naye binadamu anakuchekea mdomoni, moyoni anakunja. Tuko naye hao.
Ndio.
Hawapo kwenu tu, mpaka nyumbani Masasi wapo. Watu wa kukunje wapo kibao tu sehemu yote unapoenda mama.
Ndio. Okay, sawa. Na tukizungumzia kuhusiana na hii idea yako ya ndoto inaenda sana. Iko siku tutegemee kumuona Baba Chilaka akifanya kitu kingine tofauti na hii idea ya ndoto?
Bwana, kitu kikubwa ambacho naaminishia Tanzania, kwanza mimi ninavyofanya kitu waga sikurupukagi.
Ndio.
Na vitu vingi sana viko moyoni vya kuongea ili Watanzania nawaaminishe kwamba mimi ni mbaya.
Sawa sawa.
Sio mbaya wa kuua, mbaya wa nini? Mbaya wa mambo ya kwenye mitandao.
Sawa sawa.
Sijui kama naelewa vizuri.
Ndio.
Mimi popote utaponitupa leo Baba Chilaka nakaa. Ukinipeleka kwenye comedy naua, ukinipeleka kwenye uchawa naua, ukinipeleka kwenye mambo, yani popote utaponipeleka mimi naua.
Ndio.
Fresh kabisa yani.
Nasikia pia kwenye comedy kuna watu wanakunja sana. Hata watu tunaofahamu makomedian wanakunjiana.
Mimi nimekutana na baadhi ya makomediani wengi sana na nashukuru Mwenyezi Mungu, wote ni wanangu, wananikubali tukikutana nao, au sio bana?
Ndio.
Kuna wewe Saidi Saidi, Kipotoshi, akene wao akene Kiredio, nimekutana na mwanangu ule nani mwenyekiti wa Kariakoo akene Koko Sidawa yao. Yaani washikaji kibao wote ni wanangu hao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hajanikunjia kwa sababu sijaingia kwenye comedy.
Sawa sawa.
Na mimi sitaki kuingia kwenye comedy kwa sababu nikiingia kwenye comedy tunaanzisha vita nyingine. Mimi niacheni huku kwenye ndoto zangu na mambo mengine mengine.
Ndio.
Nitakaa bwana napata riziki fresh.
Sawa sawa. Watu wanaibiana sana hii idea. Ukitokea mtu kaiba idea ya ndoto Baba Chilaka.
Yaani mimi kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, sasa hivi mtu wote akisema moja ndoto yangu, yaani anajua kabisa ameiga kwa Baba Chilaka. Yaani hajifichi. Yaani ikitokea tu akisema bwana mimi moja ndoto yangu, najua ni Baba Chilaka. Hakuna mtu mwingine ambao anaiga ndoto yake kuliko mimi Baba Chilaka. Kwa hiyo nachoshukuru kwamba hata BASATA Uongozi wetu wa Tanzania pa BASATA waliniita, nikaenda pale wakanisaini. BASATA COSOTA fresh kabisa, nimemaliza kila kitu na mimi ni msanii ambaye najulikana kiserikali.
Sawa sawa.
Na nimesainiwa BASATA na cheti kila kitu hapa, niko full mkoko.
Umeshasainiwa kabisa.
Kwa hiyo ninachokifanya mimi, nikifanya vibaya wana haki ya kunipa adhabu. Kwa sababu nipo kiserikali, jina langu liko kule.
Ndio. Sawa, tumezungumza mengi Bachilaka, sisi tupate kumaliza sasa. Wale mashabiki zako wanaokufuatilia wanatamani kusikia kitu kutoka kwako. Baba Chilaka.
Baba Chilaka. Bwana, kwa majina naitwa Baba Chilaka, mzee wa ndoto kutokea Masasi Town. Bwana, leo nashukuru Mwenyezi Mungu nimetembelewa na ndugu zangu hawa. Hii ni kubwa sana. Au sio bwana?
Na hii ni ndoto yako.
Hii ni ndoto kubwa sana ndugu zangu. Ni ndoto imetimia, japo hii ndoto ilikuwa ngumu wewe mpaka imekuja kutimia.
Ndio.
Mungu ndo anajua. Bwana, ndoto tumeipambania kuanzia juzi. Inakuja kutimia leo hii Ijumaa saa 11 jioni.
Leo. Ndio.
Sio jambo dogo. Yaani kuanzia Alhamisi, Jumatano, Ijumaa leo saa 11 jioni. Wewe uone kazi. Hiyo ni noma.
Sema tumshukuru sana kameramani.
Tumshukuru kameramani naye katisha. Oya kameramani, nikitoboa na kununulia gari, anatoka Mbagala. Mbagala 300,000.
Unanunulia gari.
Na kununulia gari mwanangu, umetisha. Kutoka Mbagala kumfuata Baba Chilaka Mbezi.
Umetisha sana.
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Sio jambo dogo kabisa.
Baba Chilaka umeua. Hapo, umeua. Bwana, mimi namaliza hapo. Nilikuwa na Baba Chilaka, mzee wa ndoto. Tumekuwa na wakati mzuri sana, lakini nakwambia ndoto yake kubwa zaidi ni kupiga picha na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, popote ulipo, mimi Baba Chilaka hapa, mtoto wa Masasi, nataka kupiga picha na wewe na kuomba mama yangu. Au sio bwana? Hii ni kubwa sana.
Sana.
Wanakuambia nyonge nyongeni haki yake mpeni.
Ndio.
Baba Chilaka hapa.
Na Sami Baby hapa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.